Lakini sio kila jambo lazima tujibu. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa lazima kwa hiyo kuna kumsema, huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi mnapenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi.
Labda samahani Haji, nijazie hapo kabla nijazie hapo.
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Sisi ni binadamu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa. Hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani. Sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo. Hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu, na watu wanaona wanasikia. Sasa tutafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo utakuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukanwa kwenye mtandao. Kwa hiyo wacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Mashallah. Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili unafanya kitu kama hiki kwa ajili ya swala zima la kusoma Qur'ani kwa mastaa. Imekuwa ya utofauti. Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa ulifikiria mpaka ukaamua kuweka Haji Manara Foundation lakini pia wanasoma Qur'ani wahusika wakubwa ni mastaa na sio watu wa kawaida?
Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo Nakwambieni hakuna changamoto niloipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanya showing off na maneno yakawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa mwaka jana hata kutoa tu contribution yao, wakaambiwa unajua huyu Haji anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikamwambia mmeona nyie, huyu ndio mufti wa nchi, kaliona umuhimu wa hili jambo. Nchi yetu unajua, wakati mwingine hata ukiandaa jambo jema kwa nia njema, bado watatokea watu wa kupinga. Lazima ndio nchi yetu, lakini lazima tu, ndio sasa tutaenda wapi? Ndio Tanzania yetu na watu ndio wetu. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi maandalizi karibu yote yamekamilika. Tutaendelea kutoa updates kwa kadri tutakavyokuwa tumejaliwa.
Niulize kitu hapo hapo. Mpaka sasa hivi swala lako na Maimartha limefikia wapi? Tumeona demands ambayo ametoa, lakini ulitoa demands ya yeye kukuomba msamaha on public, na pia ulitoa demand ya yeye kukulipa fine kutokana na defamation ambayo ameifanya kwa mujibu wa kwako wewe mwenyewe. Na hatujaona Maimartha kufanya chochote, hatujamuona yeye kuzungumzia hili swala, hatujaona yeye kuomba msamaha. Swala lako wewe na Maimartha mpaka sasa hivi limefikia wapi?
Mimi hili jambo kwanza, mimi kama nilivyoulizwa kwenye swali la awali, haya mambo mimi huwa na mara nyingi napuuza, mara nyingi, lakini likizidi na likiwa linarudiwa rudiwa linarudiwa rudiwa,
Pili, ingawa liko nje ya mada, lakini sio kila jambo lazima tujibu. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa kwa hiyo na kumsema, huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi napenda stori hizo, ndio kiende.